Uendelee mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulimwenguni umepata matatizo, ulimwenguni umepata mateso, ulimwenguni umepata shida, lakini asubuhi ya leo ni neno la kukuhimiza kwamba uendelee mbele. Tumesoma kitabu cha Kutoka, na kitabu cha Kutoka ni mojawapo wa vitabu vinaitwa vitabu vya Patatuki, yaani vitabu vitano ambavyo viliandikwa na Musa. Musa ameandika kitabu cha Mwanzo na kitabu ambacho ameandika hivyo vitano, kila kitabu ilikuwa na shabaha yake. Kitabu cha Mwanzo ilikuwa kuwamaanisha ya kwamba taifa la Mungu litaenda utumwani na kumaliza muda wa miaka 430. Na kitabu cha Kutoka ilikuwa kwamba ijapo wataenda utumwani, Mungu atawatoa. Ndio maana kitabu kiliitwa Kutoka. Na ukisoma kuko kitabu cha mambo ya Walawi, ndicho kitabu cha tatu, ilikuwa na shabaha ya kusema ya kwamba Waisraeli wanatoka utumwani, hawana sheria, inabidi wapewe sheria kupitia Walawi kusudi watembee nayo. Na kitabu cha nne ni kitabu cha Hesabu. Mungu anawaambia Waisraeli, muhesabu Waisraeli waliotoka Misri, wale wamefika na kufia jangwani, na wale ambao watakaoingia katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Kumbukumbu la Torati, Musa anatembea na Waisraeli na Mungu anawaambia Waisraeli ya kwamba mtakapofika katika nchi ya ahadi mtakula, mtashiba, kwa sababu ni nchi ya asali na maziwa. Msisahau Mungu, msisahau sheria ambayo mtakayopewa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo neno la leo ni kwamba uendelee mbele. Ambia mwenzako usirudi tena, endelea mbele.
Usirudi tena, endelea mbele.
Biblia inasema habari za wana wa Israeli, watu wengi wanazijua sana, namna walienda kwa utumwa katika nchi ya Misri, walitumikishwa, waliteswa, walisulubiwa. Ulimwenguni matata na kuchoka. Ukitaka nchi ya raha utaipata hapa. Unaweza kupata mali leo na magonjwa ikakuingilia, usikuwa unaikula na hapo. Unaweza pata watoto leo wakakuita mchawi, usiyepate kuishi na wao. Unaweza watoto kwenda Ulaya wasikutumie hata samfra, wanaanza kuogopa na unateseka. Ulimwenguni ni matata, lakini usirudi nyuma, usonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu anamuuliza Musa, kwa nini unanililia mimi? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele, kwa sababu Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Bachawi benye wanakusumbua hautawaona tena. Balozi wenye wanakuwinda hautawaona tena. Maadui wanaokusumbua watatawanyika, watakuja kwa njia moja, watarudi kwa njia saba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaposema kuendelea, kuendelea, unaona kwenye niko hapa, niko na barriere. Kusema waseme niliendelea ni kukuya jikuta na kuwa kuile mikrofone, maana yake nimeenda mbele. Kuendelea ni kupata maendeleo. Kanisa hii nilifika kama ni mwaka juzi hapa, tulikuwa tunashuka na Emile, nikaingia saa za jioni, nilikuta kilibatana kama na mtu mwingine, sikuona hiki. Lakini leo nimekuta vitu vya mweupe, ni kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana wabariki Wakristo wa hapa.